Zote ni kilio tu, na mtaani wanamwita madonda, wanamwita jini, kila hali mbaya anaambiwa yeye. Kwa hiyo naomba mnisaidie.
Naombeni msaidie.
Ndugu zangu, niseme kwamba inatosha kuwa hali ya mtoto huyu ni maelezo tosha. Ilham hakai msituni. Ilham anaishi katika miji. Ilham anaishi katika jamii na watu wamemzunguka kulia, kushoto, mbele, nyuma. Mtoto mpaka anafikia hali hii, jamii iko wapi? Kwani anaishi msituni? Anaishi na watu, lakini jamii imefanya nini kutokana na hali hii? Wallahi tutaulizwa. Mtoto anakaribia kuoza akiwa hai, tutaulizwa ndugu zangu. Hujafa, hujaumbika na hujui nini kesho kitakukuta. Na kuiteni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuiteni wahisani, nyosheni mikono yenu, fungueni mikono yenu kunusuru uhai wa mtoto huyu. Atakaye mstiri ndugu yake Muislamu katika ulimwengu, Mwenyezi Mungu atamstiri na yeye siku ya Kiyama. Basi nakuiteni wahisani, wapenda kheri, fungueni mikono yenu, nyosheni mikono yenu, na insha Allah kwa Mwenyezi Mungu mtakikuta kile mlichokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu.